Mzee wetu Hassan Dalali, Field Marshal.
Ninachotaka kusema kwanza, mlioko Tanzania bara na hapa, hicho mnachotaka kukifanya hicho, bakini majumbani kwenu, msije Zanzibar hapa. Hicho mnachotaka kukifanya kwa ajili ya Simba isichukue kikombe, bakini majumbani kwenu. Tunazo taarifa, na kama utakuja pale tukakosa kikombe, wewe utoki ndani uwanjani, utoki. Tunakwambia mapema, uwe ndani ya Simba, uwe nje ya Simba, hautatoka Jumapili. Tutakung'ang'ania, tutakung'ang'ania, tutakung'ang'ania kudadadeki. 93 mmetuhujumu, 93 mgeni akiwa Rais Mwinyi, kikombe kimeondoka. Jumapili hapa mgeni Rais Mwinyi, mtu na baba yake, alafu mtuhujumu, hamtoki. Hatukubali, lazima kikombe kibaki, lazima kikombe kibaki. Hatukubali kwa vyovyote vile, hatukubali. Nishawapa tahadhari, msije, tuachieni wenyewe. Simba tunawakilisha Simba, Simba tunawakilisha nchi hii. Ukituhujumu wewe muhaini tu. Ndio Mama Samia anatuma pesa, goli la mama. Wewe baki huko huko wewe. Wale Waarabu wale Waarabu kitu gani wale? Mimi nimeenda Moroko kule, hawana lolote, wana nini wale? Kwanza wanaogopa mlio wa punda eti. Sasa ninawaambia nyie Berkane, nimekuja na punda kutoka Tandale, kiboko, wanalia hatari yao. Utaanza kuona yapote pale. Eti mtu unaogopa mlio wa punda. Kulikuwa kuna punda wengi, basi kilia punda manga anaruka. Sasa kuna punda wa Tandale wanalia hatari yao. Lakini nataka niwaambie vijana wetu kwa maana ya wachezaji, ili kombe wanalitaka. Wanalitaka kombe hili. Mimi nimeshaongea nao, wanalitaka. Na utafia uwanjani pale. Tuwape support, twende kwa wingi uwanjani, tuwashangilie muda wote. Muda wote tuwashangilie pale uwanjani. Kikombe kinabaki hichi. Vijana wanataka kikombe kibaki.
Field Marshal Hassan Dalali. Hassan Dalali anasema hawa wa Morocco, watu chambue kwanza kauli yake pole pole, kwa sababu sisi leo tunazungumza na Simba hapa.
Leo ni Simba Day
Hassan Dalali anasema hawa wa Morocco wanaogopa mlio wa punda.
wa punda.
Kwa maana yake hakumuogopa mnyama Simba siku wakamnyoa, wanaogopa mlio wa punda. Kumbe hawa kwa punda. Basi Simba ageuke punda. Kwa sababu sio wanamuogopa. Twende pole pole ndugu yangu Paul Eusebio anakwambia mlio wa punda unawatoa mbio wale.
Rabeka.
Wale Waarabu.
Kwa hiyo mnyama Simba, na unajua Morocco wao wana simba wale ambao wanaishi kwenye barafu, milima ile ya barafu ya Atlas.
Ya Atlas.
Na hata timu yao, na hata timu yao, na hata timu yao taifa wanajiita hivyo, Simba wa milima ya Atlas.
Ndio na Simba wa milima ya Atlas pia. Simba wa milima ya Atlas. Sawa kabisa.
Milima inayotiririsha barafu.
Simba fulani viweupe wana maumbo madogo madogo hivi.
Ndio wale. Kwa hiyo inaonekana wao kwa mnyama Simba wanacheza naye mpaka kwenye sharubu. Wao wanachokiogopa ni mlio wa punda.
Ni mlio wa punda.
Na mlio wa punda unajua mbaya, una sauti mbaya. Kama sauti nini mbaya, basi mlio wa punda una sauti mbaya.
Eti. Mlio wa punda.
Kule aliulizwa anataka punda au mlio na Mgunda.
Nani? Mkule uliulizwa wewe siku moja na Juma Mgunda, unataka punda au mlio?
Bwana Mgunda wewe mwache. Mgunda na maneno mengi sana.
Na Singida huko punda wengi sana. Wewe ulimjibuje?
Singida of course.
Wewe ulimjibuje Ankali Mgunda?
Mimi nilibaki tu kumshangaa alivyoniambia unataka mlio wa punda? Au unataka mlio au unataka punda?
Punda.
Ndio alisema hivyo.
Kwa hiyo Maulid, wewe unachotaka mnyama angalie kuwakabili kimkakati.
Kimkakati. Sasa huyo Fidimasho mmemsikia, lakini na yeye anasema nao punda wa Tandale
Mwarabu hatotoka salama.
hatotoka salama.
Hatotoka salama. Sasa msikilize pia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports. Yuko hapo kuhusiana na hujuma hizo hizo.
Kuhusiana na hujuma hizo hizo.